Yes, kuna huyu mwanadada ambaye alikuja kwa ofisi yangu akilia, she's a cancer patient.
Na metastasis. Si nini, kansa imespread. Imeguza lung, ndio inakaa bila dawa.
Okay. How many weeks hujatumia dawa?
Hii ni wiki ya tatu.
Pole pole pole. Acha nipeane namba yako, maybe someone ataona akusaidie. Na akaniambia nimsaidie. Nikawa kwenye mtandao. Kisha nikapigiwa na Filmed. Filmed Limited. Ni kampuni ambayo ina supply madawa Kenya mzima, na wakasema wako ready kumsupport huyu dada. Zile dawa zenye alikuwa analilia, ile injection ambayo amesema alikuwa amemiss for 2 months, ndio hii imewekwa kwa hii box na cold chain. Ama hebu eleze. So na hizi tablets amepewa za miezi 3. So tutaendelea kumsaidia na wale ambao mnaweza msaidia kumnunulia hii dawa ni 40,000 hii moja. Hii dose moja ni 40,000, inadungwa every 2 weeks. Na hii ni pesa ngapi? This is very expensive. Ulikuwa unaona moja?
Nilikuwa nalipia na
Huh?
900.
900 bob. Hii yote hivi. Na hii 900. Alafu mkiangalia kama unaweza mtaka kumnunulia hiyo dawa, tutawapatia namba ya Filmed. Umnunulie hiyo dose nyingine next, sababu akidungwa hii every 2 weeks anahitaji dawa ya 40,000. Hebu peana namba yenu ya Filmed ili
Namba yetu ni 0713 37 60 86.
0713 37 60 86.
Eh.
Na wale ambao pia mnataka madawa za kansa kununua, mnaweza piga hiyo namba ya Filmed, wako na hizo madawa, wana supply Kenya mzima. So asante to Filmed, nataka kuambia nini Filmed? Wamekusaidia hata hawakujui.
Naambia Filmed asante sana.
Dawa zako ndio hizi, shika sasa uende Eldoret. Unaenda Eldoret?
Ndio.
Aha.
Naambia Filmed asante sana. Mungu awabariki. Nilikuwa nimeanza kuwa na stress, hata sikuwa nakula, nilikuwa kila siku ninalia jinsi naweza pata pesa ya kununua hizi dawa, kwa sababu SHA yangu ilikuwa imefika limit. So hakuna venye ningeweza kupewa mpaka Oktoba ndio wa renew ndio ningepewa. Kwa sababu nikakuja nikamjulia bwana chief na akaweza kuongea na nyinyi. Mimi nashukuru sana. Yangu kusema tu asante.
Hii ni ile kwa mtandao niliwaweka wakakuona waka approach. So anyone ambaye anataka kumsupport dawa nyingine, sababu anahitaji dawa nyingine akidungwa hii kesho, after 2 weeks anahitaji 40,000 ambayo hana. So Filmed are willing to sell it to her. Unaweza piga hiyo namba ya Filmed ambayo ni 07 13 37 60 86.
13 37 60 86.
Na hata wale mnataka kununua madawa za kansa, mnaweza piga hiyo namba na watawauzia kwa bei ambayo ni nafuu. Hii ni supply yenu ni countrywide.
Countrywide.
So hebu eleza about Filmed dakika moja.
Okay, wananchi watukufu, Filmed is a pharmaceutical limited company that is registered by the Pharmacy and Poisons Board, and it serves all clients countrywide, in every corner of country where you stay, you will be able to find Filmed. In every major towns, we are located there. We have wholesale shops, and we also have retail shops within Nairobi, Mombasa, and we also have in Kitui. So whoever will want to get any clarification can reach us through that number. We'll be able to assist you and give you the best services that all our clients need.
So mtu akitaka dawa yoyote mko nayo, madawa zote na mna deliver, mnafanya delivery.
Yeah, free delivery.
Kwa hivyo mtu akioda apige hiyo namba, mnamtumia hiyo dawa.
Tunampelekea mpaka kwa Yes.
Sasa sawa, asanteni sana. Sasa msichana, si ulipata fare?
Nilipata fare. Na bado naongeza kunisupport pia unaweza Till, wapee till.
Wapea namba yako. Aha, wapea namba ya M-Pesa ndio watu wanapendanga kutuma.
07 24 22 97 02.
Aha, 07 24 22 97 02. Sasa si sasa uende Eldoret. Si sasa at least unaona ume nini? Sasa Filmed, asanteni sana.
Tumeshukuru na tunakuombea upone.
Ya, atapona. Asanteni.
Thank you.
Mm.
Sasa nashindwa kweli. Nashindwa hata kujieleza.
Pole pole.
Nashindwa hata kujieleza bwana Chebe, sijui nisemaje.
Pole pole pole. Acha nipeane namba yako, maybe someone ataona akusaidie, akulipie uende hospitali. How many weeks hujatumia dawa?
Hii ni wiki ya tatu.
Umeambiwa x-ray ilisema nini?
CT scan. Inaonyesha imesonga kwa lung. Ikawa imeform lobe na metastasis. So daktari alikuwa anataka wafanye surgery, watoe hii breast na watoe hiyo lobe.
Yes, sometimes inauma sana kuona msichana mdogo kama huyu wa miaka 24 anateseka. She's a cancer patient na kwa sababu insurance yake ime exhaust, she just came to my office akilia na kaniambia nimsaidie. She came all the way from Eldoret. Hapo awali alikuwa amekuja, nikamtuma kwa madamu ambaye najua alikuwa anawakisha amsaidie approval, na kwa sababu alikuwa ameexhaust limits zake, leo amerudi akiwa na uchungu sana, na ile dawa ambayo anatumia ni intravenous
Trastuzumab.
Trastuzumab 268 mg and tamoxifen 20 mg. Hebu zinaitwaje?
Inaitwa trastuzumab na tamoxifen.
Yeah. So naomba yeyote yule ambaye anaweza penda kumsaidia apeane namba ya simu, mchangie tu, tumfundraisie. Mimi nitamtumia yangu transport ya rudi nyumbani, kwa sababu hiyo ndio usaidizi naweza mpatia, na pia ile kidogo niko nayo, lakini naomba apeane namba ya simu na ajieleze. Hebu eleze.
Sasa najieleza aje? Tena nashindwa kweli. Nashindwa hata kujieleza.
Naomba upeane ile. Pole pole.
Nashindwa hata kujieleza bwana Chebe, sijui nisemaje.
Pole pole pole. Wacha nipeane namba yako, maybe someone ataona akusaidie, akulipie uende hospitali. How many weeks hujatumia dawa?
Hii ni wiki ya tatu. Ile siku yenye nilireject tukakuja mpaka kwako. Ilikuwa tarehe 25, nilireject last month. Mpaka leo.
Wacha ni
Na nikaenda kwa hiyo ofisi ya SHA vile ulinituma. Nikaambiwa itawezekana mpaka Oktoba ndio watarenew. Lakini sasa ugonjwa ingojei.
So mkiona ni msichana ambaye ako na uchungu sana, na nitawapatia namba yake ya simu ambayo ni M-Pesa tuweze kumfundraisia. Ni 0724 229 702. 0724 229 702. Tutajaribu tuone kama kuna mtu anaweza mpatia hiyo dawa. Tutapeana details za hiyo dawa online. Wale ambao wafadhili mnaweza msaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu hata mimi inaniuma sana kuona msichana anateseka, ashafika limit yake, sababu hiyo dawa lazima atumie daily. But pia nitafuatilia na SHA tuone vile anaweza saidika, waangalie vile wanaweza angalia hiyo limit yake aweze kusaidika. Asanteni. Sasa it shall be well. Sasa usi give up, utapona.
Mungu wako.
Umefika hapa, utapona. God is there. Sasa I feel you. Acha nitakutumia from what I have. Patie namba yako nitumie, nikufulizie actually, si ati niko na pesa, nikufulizie 10K uende nyumbani. 07 Amecome all the way from Eldoret kuja Nairobi kuja kunitafuta. Na 07 24 22 97 02.
24 22 97 02.
So unaona sina nimeandika aje?
Fuliza.
Nimemfulizia sina because I've been touched by this girl. She's only 28 years old. Uko na wazazi?
Niko na mama.
Na baba? Pole. It shall be well. Sawa? It shall be well. It shall be well. Sawa? Be strong. I know God is going to open your way. Ndio hiyo nimekutumia.
Asante.
Ulikuwa unasema ati umeambiwa x-ray ilisema nini?
CT scan.
Ilisema
Nimekupatia hiyo nisema
CT scan inaonyesha imesonga kwa lung, ikawa imeform lobe na metastasis. So daktari alikuwa anataka wafanye surgery, watoe hii breast na watoe hiyo lobe, lakini haitawezekana sababu ya hiyo metastasis, mpaka nidungwe hiyo dawa ishrink. Ndio sasa hata ikifanywa at least atakuwa amenisaidia.
So utasaidika, you'll be fine. I assure you, you'll be fine. Sawa? Okay.
Na metastasis. Si kansa imespread. Imeguza lung na ndio inakaa bila dawa.
Hiyo dawa ni pesa ngapi?
Hiyo dawa SHA ilikuwa ina approve 141,960. Kwa hospitali sijui itakuwa ngapi. Utaongea na daktari wa chemotherapy, utaongea na yeye.
Ni hospitali hii ni private?
Eldoret Hospital. Eh.
So umetoka Eldoret hadi Nairobi?
Eh, hata ile siku nilikuwa natoka huko, nikakuja mpaka kwa ofisi yako.
Kwa hivyo Daisy alisema itawezekana.
Alisema itawezekana. Nikamwambia basi nisaidie pesa tu ya nini aeke kwa nini. Nikamwomba anichukulie pesa ya surgery. Na hiyo yenye anasema ya CT scan. Anilete huku ndo nidungwe dawa. Akasema kweli sio uwezo wake. Hivyo ndo venye serikali imeweka mpaka Oktoba ndio sasa watarenew. Na ugonjwa ingojee mpaka Oktoba. Mimi sina mbele na nyuma. I have only mama. I'm from niliko tu kwa nini kwa familia tu ile ya chini. Eh, sina kweli, Mungu ni mshahidi. Hata kuna nini nimekutumia, nilikutumia, nilikutext WhatsApp kwa ile namba ulitupatia. Nikasema mimi tu nitarudi kwako nisaidie, mimi sitakaa. Ndio mimi nikasafiri nikakuja, nimesafiri jana usiku.
Na hiyo hospitali wakati unalipa cash ni pesa ngapi? Hebu nipe namba.
Nasema uongee na daktari wa chemotherapy.
Hebu nipe namba yako. Moja hiyo. Na hiyo dawa Kenyatta wadungi.
Wanadunga hata MT, lakini shida ya MTRH yetu, ukienda kweli hakuna dawa. Ukweli ya Mungu, hata daktari wa chemo atakwambia MTRH ukienda hakuna dawa.
Kwa hivyo hiyo ni dawa ya chemo.
Inaitwa nadungwa dawa inaitwa trastuzumab, atakwambia ndio hii namba. Alafu kuna ya kumeza inaitwa tamoxifen.
Kwa hivyo una yoyote.
Ya kumeza niko nayo.
So ya kudungwa ndio unadungwa siku ngapi?
After 3 weeks.
Every 3 weeks unadungwa hiyo dawa.
Nadungwa hiyo dawa.
Tuulize mtu kama ako nayo hiyo dawa ya chemo. Ndio hata tukipigia daktari kama hana. So every 3 weeks unadungwa.
Every 3 weeks nadungwa. Hiyo limit ni kidogo kweli, 550,000 ni kidogo kwa chemo. Ni kidogo. Sasa mwenye amepewa chemo 18 atafanya nini kweli? Aki kweli. Hii ugonjwa msukusuku wangefanya tu matibabu ikuwe bure kweli. Sababu kama sisi tunategemea hiyo, unafika tu hospitali unapima damu unadungwa. Sasa hii hakuna kudungwa na huna pesa, unarudi unakaa nyumbani.
Pole pole.
Sasa tena kuchelewa labda ndio imefanya imegusa lung.
Imegusa lungs?
Eh, unaona hiyo ripoti ya CT scan inasema imeform lobe na do metastasis. Sijui metastasis nini.
Hello, daktari. I'm calling morning.
Morning.
I'm calling to ask for a favor. I don't know if you stock cancer medicine.
Yes, we do.
Hiyo dawa inaitwa
Lakini on request.
Trastuzumab.
Huh?
Trastuzumab.
On request.
Kuna msichana hapa She's undergoing cancer treatment na kuna dawa anatumia inaitwa aje?
Daktari, dawa inaitwa Trastuzumab. Trastuzumab. Alafu ya kumeza tamoxifen.
Tamoxifen.
Eh, hiyo ni ya kumeza, alafu ya kudungwa trastuzumab. Eh,
Tamoxifen, I think iko.
Hiyo ni ya kumeza.
Na hii ingine ya kudunga?
Trastuzumab.
Hiyo. Mwambie labda hajapronounce vizuri. Mwambie.
Acha nikuitext. Iko wapi?
Trastuzumab.
Sawa. Nakutext saa hii. Halo? Mwaniki? Poa sana. I have a patient wa cancer. Kuna dawa huwa anadunga inaitwa trans. Is it trastuzumab. Uko na prescription? Eh. Trastuzumab.
Hizo zinakuanga imported, eh? So hebu mwambie tu atumie prescription, ni mwambie like what to do. Yeah, normally ziwa zikuwa available locally. Lazima ikuwe imported au kitu kama hiyo. But I can check if it's available in lakini zinakuwa na bei. So mwambie tu ndio prescription alafu ni na kwa advice.
Okay.
Daktari wangu yuko mteja.
Daktari wako
Yeye ndiye angepata kwa urahisi hiyo dawa.
Mpigie, atampata. Kwa mteja. Sasa you need to be helped and I feel you.